Nini hukumu ya kuvuta sigara? Wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekwenda kwamba ni haramu. Kabla ya miaka 20, 25, 30 sigara ilikuwa ni makruhu.
Kabla?
Kabla ya miaka 30. Hukumu ya sigara kwa wanachuoni wengi wa Kiislamu ilikuwa ni makruhu. Ndio maana nakwambia fatwa inabadilika kwa zama na inabadilika kwa wakati. Hii ni lazima maduati waelewe hichi kitu. Na wale ambao wana umri zaidi ya mimi, sawa, wataelewa huko nyuma sigara ya hukumu yake ilikuwa ni nini. Lakini baadaye ilipoonekana kwamba sigara ina madhara, ilikuwa haijagundulika yale madhara makubwa ambayo yanasababishwa na sigara. Watafiti hata wasoko wa Kiislamu walifanya tafiti zao wakasema kwamba moja katika sababu kubwa za kansa na hususan kansa ya koo inasababishwa na sigara. Wanachuoni wa Kiislamu wakakaa mara nyingine kutokana na fatwa ya wanachuoni wa kisayansi walioitoa kuhusiana na sigara. Wakaja na hukumu, sawa, za kusema kwamba sigara ni haramu kwa sababu inapelekea katika kumuua mtu taratibu, inasababisha magonjwa ambayo yanapelekea katika kifo cha mtu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msipelekee mikono yenu katika maangamivu au kujiangamiza nyinyi wenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dararun wala dirar, hakuna kujidhuru, hairuhusiwi, ni haramu mtu kujidhuru yeye mwenyewe na kuwadhuru watu wengine. Kwa hiyo anapovuta sigara anajidhuru yeye mwenyewe afya yake na anawadhuru watu wengine, kwa sababu ule moshi wake unakwenda kwa wale watu wengine, na ule moshi anaotoa mvutaji sigara ni mbaya zaidi kuliko ule ambao unaingia kwake. Umeelewa? Kwa sababu unakuwa tayari umeshaharibiwa mara mbili, unakuwa una athari mbaya zaidi. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu wakachukua fatwa ya wanasayansi. Sasa utasema inakuwaje mashekhe wachukue fatwa za wanasayansi? Sawa, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kufahamu kama nyinyi hamfahamu. Haina maana hapa ni kuuliza mashekhe tu. Aya hii haizungumzii kuuliza mashekhe tu, inazungumzia jambo lolote ambalo wewe huna elimu nalo. Mathalan katika masala ya kilimo, unataka ulime nyanya, vitunguu, sawa? Utakwenda kumtafuta imamu au shekhe akumuulize, shekhe anataka kulima?
Hapana.
Utakwenda kumuuliza mtaalamu. Atakwambia sasa msimu wa kulima vitunguu, sehemu gani nafaa kulima vitunguu, wadudu wale wa vitunguu wanafukuzwa vipi, dawa gani itumike na nini. Hapo umepata fatwa, umeelewa? Kwa Mwenyezi Mungu aliposema isalu ahla dhikri, isije ikaonekana kwamba ni kuwauliza mashekhe peke yao, lakini kuwauliza watu wote ambao wame specialized, ni wabobevu katika elimu walizokuwa nazo.